Baba unayetupenda, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Tunapoenda kujifunza tena kuhusu familia zetu, tunaomba utuongoze katika kipindi hiki hadi mwisho wake. Tunaomba kwa Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. So tunaenda katika hatua nyingine. Hatua hii tunaenda kuangalia somo la kutoka kwenye madhabahu. Sasa tunapozungumzia kutoka kwenye madhabahu, tunazungumzia baada ya wachumba wameshakubaliana kwamba sasa wamekuwa tayari kuoana. Hatua hii hatufiki hapa kwa njia ya accident. Kwa hivyo hakuna njia ambayo unaweza ingia kwenye hatua ya kuingia kwenye madhabahu bila kinachoitwa kuchunguza. Kwa nini tunaposema hivi? Unapokumbuka katika somo letu la patakatifu, unapoangalia kuhusu kafara iliyokuwa inatolewa kwa madhabahu pale, tunaambiwa ya kwamba mnyama kabla aletwe, kwa mfano siku ya Pasaka, kabla mnyama achinjwe juu ya madhabahu, alikuwa anawekwa kando siku ya ngapi? Siku ya 10, sio? Anakaa kando na wanyama wengine, na kuhani mkuu alikuwa na wajibu wa kuchunguza, je, huyu mnyama ako na dosari au hana? Sawa? Wakipata hana dosari, ni mzima, ndiposa kuhani na yule mwenye dhambi wanaenda kwenye madhabahu kutoa kafara. Sawa? Kumaanisha hakuna njia yoyote ile ambayo kafara angefika kwa madhabahu bila kuhani na yule mleta kafara kufanya kazi ya nini? Ya kuchunguza kama kafara ni nini? Ni kamilifu. Sawa? Kwa hivyo hamna njia yeyote ambao unaweza kuwa unaingia kibibilia. Sasa hatuzungumzii taratibu za dunia. Hakuna njia yeyote ya Mkristo anayefaa kuingia kuanza kusema anafanya harusi kwa madhabahu bila kufanya wajibu wa kupeleleza huyu anayoenda naye kwenye madhabahu ni mzima au sio nini? Sio mzima. Na aliyekuwa wa kwanza kufanya hivyo ni mdhambi mwenyewe anayeleta kafara kabla kuhani. Kwa hiyo inamaanisha kabla ya ndoa kufungwa, wewe unayeoa au wazazi wako lazima mmechunguza mkapitisha ya kwamba kafara hii inafanya kitu gani? Inatosha. Sasa unapata kwamba tatizo lingine ni kwamba duniani leo kuna watu ambao unaweza pata mchumba kupitia Wycliffe na kuambia kwamba unajua mzee Makori hauna bibi. Sasa fanya hivi, nina mwanamke kule Kisii ambaye hana bwana, na kwamba nikupee namba. Na kupatia namba, mnapigana simu, mnaingia kwa nyumba. Sasa ndoa hiyo kuwa na uhakika kwamba kutakuwa na nini? Na shida, sio? Sababu mimi Wycliffe nimemjua kule nyumbani anavyokaa. Labda nimemjua akikasirika anakaa hivi, akiwa anafurahi anakaa hivi. Wewe naye aenda kukaa na yeye kwa nyumba unamjua. Umemjua akikasirika huwa ananuna kiasi gani? Sasa ni vipi ambavyo utaamini kile ninachokuambia bila wewe kujihusisha kufanya nini? Kuangalia, kuchunguza. So baadhi ya watu wameingia kwa ndoa kwa kitu kinachoitwa osigana, si ndio hiyo? Hiyo ni nini? Ni nini mnaangaliana huko down hiyo? Hiyo ndio mlifanyiwa? Wewe osigana ni kitu gani? Yaani ile arrangement. Yaani mtu unaona kana kwamba huyu mtu ameshindwa labda kutongoza mwanamke ama mwanamume, sasa mnapanga mnamletea nini? Mnamletea bibi. Yeye mwenyewe hajahusika kujua huyu mtu tunaweza ishi pamoja au hatuwezi ishi pamoja. Sasa hao ndio watu ambao wanapoingia kwenye ndoa ndani wanaanza vurugu, wanaanza vita, wanaanza vituko, kwa sababu hakuchukua wajibu wa kujichunguzia, hajue kwamba huyu mtu hasira yake mimi nitaweza. Sawa? Huyu mtu hormones zake zikibadilika ninaweza vumilia na jinsi alivyo. Kuna watu ambao najua baadhi ambao walikuwa wamepatiwa msichana ama kijana kupitia mtu mwingine. So wanaingia kwa ndoa, unagundua ulichokidhania sio hicho. Sawa? Kwa hatua ya kwanza lazima ukuwe umefanya kazi ya madhabahuni kule nje kwanza, umechunguza kabla mfike kwenye madhabahu. Mpaka hapo tuko sawa? Okay. Now, So tunapofika kwenye madhabahu sasa, from the altar. Tunapozungumzia from the altar, naomba nichukue somo la patakatifu, Daniel. Somo la patakatifu, yani la sanctuary. Tujifunze ndoa kutoka kwa nini? Kwa sanctuary. Sasa madhabahu yalikuwa ya nini? Madhabahu yanakuwa ya nini?
Ya kafara.
Ni ya kafara, sawa? Na wakati watu wawili wanafunga ndoa huwa wanaenda wapi?
Madhabahu.
Wangapi ambao wamefungia ndoa mahali popote isipokuwa madhabahu? Ndoa nyingi zinazofungwa na Mkristo huwa zimefungwa kanisani. Kutoka wapi? Kwa madhabahu.
Madhabahu.
Kwa nini? Kwa sababu kuna concept moja ambayo ni muhimu kwenye ndoa. Concept hiyo ni kwamba unapoingia kwa madhabahu, wewe na mchungaji wako, wewe au na kuhani wako, mnafunga ndoa juu ya madhabahu. Na kazi ya madhabahu ni nini? Kazi ya madhabahu ni nini? Ni munijibu. Kazi ya madhabahu ni nini? Kazi ya madhabahu ni nini? Hamjui. Na tumejifunza tayari madhabahu. Unajua hii ni sanctuary message, sio? Madhabahu kazi yake ni nini? Hata picha iko hapo hapo.
Ya kafara.
Ni ya kafara, sio? Kwa hivyo mnyama anajitoa nini? Uhai kwa minajili ya nani? Ya mdhambi, sio? Kwa hivyo kwenye ndoa mnapokuja kwa madhabahu pale, mnapofungwa, kuna kitu kimoja lazima kiwe kwenye akili yenu ambayo ni nini? Unajitoa nini? Kafara kwa manufaa ya nani?
Ya mwingine.
Sasa ikiwa concept hiyo ingeingia kwenye akili au ingeingia kwenye ndoa ukifikiria kutoka, kwa sababu umeijua ya kwamba umetoa sacrifice maisha yako. Kwani nimeishi na Esther miaka ngapi? Ni karibu tuseme 5 hivi, sio? Hiyo miaka mingine yote nimekuwa wapi? Kwa mama yangu, sio? So ninapokuja kukaa na mtu ambaye hatujazaliwa pamoja na wala hatujalelewa pamoja, lazima nikuwe nimeamua kufuata kanuni ya madhabahu. Kanuni ya madhabahu ni nini? Lazima ujinyime. Huyo mnyama lazima akajinyime nafsi yake, ndiposa akuwe kwa madhabahu kwa niaba ya nani? Ya mdhambi, sio? Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye atadumisha ndoa kama hajaamua kukaa kwa madhabahu kwa ajili ya kujitoa nafsi yake. Sasa matatizo mengi ya ndoa yanakuwepo kwa sababu watu wameingia kwa ndoa ya madhabahu lakini hawajajua ya kwamba ni sacrifice. Kwa nafikiria ni raha tu kuamsha usiku kwamba mimi nafikiria mimi nimechoka na sisikii kulala. So nashangaa inanihusu vipi sasa mimi? Sometimes my wife kama usingizi usiku usingizi umemuisha, ananiambia daddy usingizi imeisha. Sasa hiyo inanihusu nini mimi? Na mimi niko na usingizi, sio? Sasa nafaa nimwambie hata kwenye msumbua. Niliamua kuingia hapo nikijua nimeingia kwa niaba ya nani pia?
Niaba yako.
Sio? Na tunapozungumzia mambo ya sacrifice, naomba tufungue kitabu cha Methali, kitabu cha Warumi. Warumi 6. Naomba muelewe vizuri sababu sasa naamini ya kwamba wengi wenu mmeoa, sawa? Ama mmeolewa. Kwa hivyo tunachozungumzia ni mambo yanayohusu sasa wale walio ndani ya ndoa yenyewe. So Warumi 6, ninaomba tuangalie ni nini maana ya kifo kwenye madhabahu pale. Warumi 6, mtu anisomee kuanzia mstari wa 5.
Inasema, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Kwa hivyo tuna Kristo alipokufa kwa msalaba ambao ndio madhabahu, alikufa na akafufuka, sio? Na sisi pia tunafaa tufe naye alafu tufufuke naye, alafu tuendelee kwenda mbele.
6 inasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa
Mkijua jambo hili kwamba utu wetu wa nini?
kale ulisulubishwa pamoja naye,
Utu wetu wa kale. Kwa hivyo unapofika kwa madhabahu, anasema kwamba unapokufa na Kristo, mambo ya kale yamefanya kitu gani?
yalisulubishwa.
Yanafaa yamefanya nini? Yameshakufa naye. Halafu twende mbele.
Ili mwili wa dhambi
Ili mwili wa dhambi
ubatilike,
ubadilishwe, usitumikie dhambi tena.
tusitumikie dhambi tena.
Kumaanisha mtu anapoingia kwa ndoa, kwa madhabahu pale, lazima akaue nini? Mambo ya nini? Mambo ya kale. Kwa hivyo hamna haja mtu, jambo la kwanza, hamna haja mtu kuingia kwa ndoa ikiwa mambo yako ya kale yanakuandama. Sijui kama naelewa vizuri. Lazima uyatatue. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa sababu unapoingia pale unafaa mambo ya kitambo umeyazika. Sijui unanielewa? So ni wanaume wangapi Daniel? Usilale. Sijui kama unalala ama unafanya kitu gani? Ama unaomba. Kama ni kuomba ni amina, lakini kama unalala achana nayo. Sawa? So ni wanaume wangapi ambao wameingia kwa uchumba au kwa ndoa lakini bado wana mizizi ya ndoa zingine? So umeingia umepata mwanamke umemwambia nakupenda, but at the same time uko na mke wa kwanza ambaye bado ni mke wako, na akifa leo utaenda kumzika. Sio? Ndio maana yake unapoingia kwa nyumba, huyu anapokuwepo hapa anaanza kuishi kwenye hali ya wasiwasi. Nitatengeneza pesa, huyu atakuja kufanya nini? Kukula, sio? Kwa hivyo kama kuna mambo ya kale lazima ukayazika, na unapoingia hapa unaingia nini? Kuanza maisha mapya. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, na hata ndio maana kwenye madhabahu pale kuna kitu ambacho mchumba huwa wanaambiana kwamba nimeacha watu wengine wote, nimekuwa mzima mzima wa nani? Wako, sio? Kumaanisha hivi, kama ulikuwa na uhusiano wowote mwingine, huo uhusiano kwenye madhabahu hufanya kitu gani? Unakomea hapo. Kwa hivyo hakutakuwa tena na visababu vya kukuwa na safari ya kuenda mahali fulani ukificha, because kuna unfinished business ambayo hujamalizia. Sijui kama umeelewa vizuri. So niko hapa na my wife probably. So ninapanga safari ya urgent, naenda Nairobi. Ninasema naenda kufanya mambo mengine pale ya kikanisa labda, lakini niko na urgent meeting na msichana ambaye nilimtongoza nikamtia mimba ambao Esther hajui. So hii safari yangu ni asiri ya sababu nina mambo yasiyofanya kitu gani? Yasiyomalizika wapi? Pale nyuma. Ni watu wangapi ambao wamekimbia kwa ndoa kwa sababu amejua amekuwa mjamzito na mwanaume fulani. So akipata huyu anakimbia kwa ndoa, ile mimba kabla haijaonekana, ndiposa aseme ni ya nani? Hayo yanatendeka, yatendeki hayo. Yeah. So ni mtu ambaye anakimbia lakini hajamaliza mambo ya nini? So akiingia kule ndani unagundua huyu labda sio mzuri. Akishaingia kule ndani anaanza kuambia yule aliyemuoa, unajua nini, niliingia kwa ndoa lakini kuna mtoto nani? Ehe, mambo yanaingia tena ni tatizo kwa ndoa. Sawa. Cha msingi tena cha pili ni kwamba ni kuwa ubinafsi. Utu wa kale ni utu wa ubinafsi. Yanapoingia kwa ndoa hauendi pale kujitafutia raha yako ama kutafuta anasa zako mwenyewe. Unaingia pale kwa kanuni ya upendo agape. Tunapozungumzia agape ni kanuni ya kuwaza kuhusu mwingine. Sawa? Sijui kama mnaelewa. Okay. So mtu yeyote asije akafikiria ya kwamba ulipoingia kwa ndoa uliingia kwa manufaa yako. Na ndio maana matatizo mengi yatakuja kujidhihirisha kwa ndoa baadaye. Probably because mtu alifikiria alioa apate mwanamke wa kulisha ng'ombe, au sio? Na kuna wale ambao walioa kama ni Mkisii, ukifikiria ya kwamba nilioa nipate mtu wa kulima, sio? Kama ni Mkuria hivyo hivyo. Sababu na nasikia labda Wakuria na wanawake ndio wanafanya kazi kuliko wanaume, sio? So unaingia kwa ndoa kwa sababu zako mwenyewe, badala uingie kwa ndoa ukiwaza kuhusu manufaa ya mtu mwingine. Pointi ya pili kwenye madhabahu. Pointi ya pili kwenye madhabahu. Tumeshaangalia kwamba hata Kristo mwenyewe alipokuja alikuja kwa manufaa ya kanisa. Sijui mnanielewa mnielewi.
Kwa hivyo mwanamume, hello, wanaume mpo?
Ipo.
Mpo?
Yes.
Ehe. Sasa kama kuna mtu wa maana, wa msingi zaidi wa kujinyima kwenye ndoa ni mwanamume. Unajua kwa nini? Taingia hapo. Kwa sababu Kristo anafananishwa na nini? Na kanisa, au sio? No, no, no. Kristo anafananishwa na mwanamume. Twende kitabu cha Waefeso pale. Waefeso 5. Kristo anafananishwa na mwanamume, naye mwanamke anafananishwa na kanisa. Swali, kati ya kanisa na mwanamume, nani aliyekuwa wa kwanza kujinyima kwa niaba ya mwingine?
Mwanamume.
Yeah? Nani aliyejitoa kwa manufaa ya mwingine?
Mwanamume.
Mwanamume ambaye ni nani? Kwa sababu Kristo alikufa akajitoa kwa manufaa ya kanisa isiyompenda kwanza. Kwa hivyo point ni hii, Daniel. Usiwahi niambie ya kwamba huyu tariko migwe timu na ande. Kristo alipenda kanisa ambao tariko muigwera na akajitoa kwa kanisa hiyo hiyo. Wangewule pia. So before huyo akutii, lazima wewe umeonyesha kwamba umejitoa. Sasa hapo imekuwa ngumu. Hiyo sasa ndio ukweli sasa. Twende kwa Efeso 5:26. Mswati yoyo watu mtu mumu tariko ngwera sijui kiano. Okay, sasa swali ni hili. Wewe kama mwanaume umejitoa kwake, hujajitoa kikamilifu.
Nasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa
Rudi nyuma kidogo. 24 na 25.
24 inasema lakini kama vile kanisa limtiivyo
Lakini kama vile kanisa
Kristo,
imtiivyo Kristo.
vivyo hivyo wake nao
Kwa hivyo kanisa inafananishwa na mke, sio? Vile kanisa inavyomtii Kristo, vivyo hivyo mwanamke amtii nani?
wawatii waume zao.
Okay, twende mbele. Najua hiyo mnapenda sana Daniel. Hiyo si inaingia vizuri sana. Hiyo ina masikio inakuwa haina kutu ya kutosikia. Hiyo inaingia, sio?
Haina garage.
Hiyo ina grati, hiyo inaingia moja kwa moja, sio? Baada ya hapo,
25, enyi waume
Sasa twende hapo. Sasa enyi wanaume makori huya.
Yes.
wapendeni wake zenu
Wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda nini?
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Kwa hivyo mwanakondoo huyo naye muona hapo moja kwa moja ni nani?
Ni Kristo.
Na huyo kama ni Kristo, kwa ndoa huyo ni nani? Ni nani?
Ni mume.
Sema ni mimi. Sema ni mimi makori.
Ni mimi.
Kwa hivyo wa kwanza kujitoa kwa makafara, kwa madhabahu, kwa sacrifice ya mwingine nani?
Ni mimi.
Nani?
Ni mimi.
Mimi ni nani?
Mwanaume.
Ehe, good. Hiyo imeingia. Ehe. So kama kuna mtu anayefaa kujinyima kwa manufaa ya mtu mwingine ni mume. Kwa nini? Kwa ndoa. Nafikiria wanawake, hebu niulize swali kwa niaba yenu. Ukipata mwanamume anayejitoa kwa niaba yako, utamkataa? Wangapi mtamkataa mwanamume kama huyo? Hebu niulize, nionyeshe bana. Wewe utakataa? Hey! Nawaambia na wahakikishia, mwanamke yeyote, Rose, kwa. That's the fact. Na nataka kila mtu ajue hivyo. Mwanamume yeyote anayejitoa kwa niaba ya mke wake, mwanamke timamu anayetafuta ndoa, hatawahi jaribu kuharibu ndoa hiyo. Labda na mashindani yake nayo kwa mapepo ni mingi duniani. Sawa? Kwa hivyo wanaume mmenisikia? Sijui kama mnaelewa vizuri. Yaani mwana kondoo kwa ndoa ni nani? Simuniongee mje mwosokera lende.
Ni mume. Ntarasoka.
Ehe. Okay. So akajitoa kwa niaba ya nini?
Ya kanisa.
Kwa hivyo kwenye ndoa unapoingia hapa. Sasa ubaya tu labda wengine wenu mshaingia bila kufika hapa Edison, sio? Sasa msharuka hii hapa. Sasa ndio maana kutakuwa na shida huko ndani. Msharuka huku juu. So wewe Peter unanisikia? So ikiwa utasema naenda kufunga ndoa, sawa?
Ndoa ya Biblia sio show kama ile ya soap opera, kutimiza show, sawa? Makusudio ya ndoa ya kuja mbele ya kanisa, makusudio sio kitu kingine, sio kupewa cheti, ni kuja mbele ya kuhani ukikuwa na kwenye akili unajua ya kwamba ninaenda kwa madhabahu kujitoa. Okay? So ndio maana ya tunaposema ya kwamba tunapozungumzia ndoa ya Mkristo ni vitu viwili tofauti na ndoa kitu kingine. Ndoa ambayo sio ya Kikristo sio ndoa, kwa sababu wanatengeneza mambo ambayo ni ya kwao. Mwanzilishi wa mfumo wa ndoa ni nani? Ni Kristo, na ni yeye anayejua ndoa maana yake. Kwa hivyo anayetengeneza mchakato wowote nje ya ndoa anaanzisha mambo yaliyo ya nani? Yo wakwe ngundi kulo kiskali usema kama ndoa haifai. Wewe hujaingia kwa ndoa ya Mungu, wewe umeingia kwa mambo mengine. Okay? By the way, mimi naomba niachie hapo. Madhabahu pia, pointi nyingine tunapoingia kwenye masomo yetu. Pointi nyingine ni kwamba madhabahu yalikuwa yametengenezwa na nini? Waliokuwa darasani. Yeah? Makodi.
Yes.
Madhabahu yalikuwa yametengenezwa na kitu gani? Chuma aina gani?
Shaba.
Yeah?
Shaba.
Shaba, sio? Tukasema shaba, nani alitengeneza shaba? Nani alianzisha shaba? Mjukuu wa nani? Kaini. Shaba haiwasilishi wazo la Mungu. Shaba inawasilisha matatizo ya nani? Ya mwanadamu. Soma kitabu cha hiyo hapo mbele, siko hapo mbele. Kutoka 20, samahani, Kutoka 38 verse 2. Someni. Kutoka 38 verse 2.
Nasema, naye akazifanya pembe zake
Naye akazifanya pembe zake
katika ncha zake nne. Hizo pembe zilikuwa za kitu kimoja nayo. Naye akaifunika shaba.
Naye akaifunika nini?
Shaba.
Shaba. Naomba niseme kitu fulani. Unapozungumzia wakati ndoa zinapofungwa, huwa zinafungwa kwa mambo mengine yasiyokuwa yameanzilishwa na Mungu. Kwa mfano, unaposikia maandiko ikisema mwanamke amtii mume wake, sababu yake ni kwa sababu ya shaba. Yaani, naomba tuangalie kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2. Ndiyo, Adamu aliumbwa kwanza ndiposa Hawa wakaumbwa. Sawa? Hiyo ni kweli. Lakini inapokuja kwa amri ya mwanamke kusubmit, kwamba nilisikia kuna wakati fulani, sijui ni Daniel, sijui ni Makori, alikuwa anazungumzia sijui wanawake wanafaa watii wanaume, sio? Si kweli? Ama? Sasa sentensi hiyo, wanaume nataka mnisikie vizuri sana. Sentensi ya kwamba mwanamke anafaa atii mwanamume, unapoisikia mahali popote imetajwa, jua kuna shida. Na hiyo shida sio kwamba mwanamke tu hatii, hiyo ndio imeonekana, lakini sababu yake ni madhabau ya shaba. Dhambi ndiyo chanzo cha hiyo. Yaani Mungu alipokuwa anasema mwanamke anapoambiwa mtii mume wako, huo sio mpangilio wa Mungu. Mwangi ule. Huo sio mpangilio wa Mungu. Simaanishi kwamba mpangilio wa Mungu mwanamke hafai kutii. Naomba unielewe vizuri, sawa? Because mtani misunderstand. Unaposikia Paulo akisema mwanamke mtii mume wako, sentensi hii inapeana kwa sababu ya dhambi iliyoingia. Kwa nini? Kwanza tusome Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza itakuja tu kuwa wazi tunapoendelea. Timotheo wa kwanza mlango wa pili. Mlango wa pili, naomba unisomee mstari wa 14.
Nasema, Wala Adamu
Wala Adamu
hakudanganywa,
hakudanganywa.
ila mwanamke alidanganywa
Ila mwanamke alidanganywa.
kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
Aha. Sasa kwa hivyo mwanamke alidanganywa na akaingia kwa nini? Kwa kosa. Sasa sikizeni vizuri. Tunapozungumzia mwanamke kutii kwenye muktadha wa ndoa baada ya dhambi, tunazungumzia muktadha wa madhabahu ya nini? Sijui kama nazungumzia lugha ambayo iko juu ya kawaida yenu, mniambie tu. Unanielewa? Madhabau ya shaba tumesema nani kaanzilisha? Binadamu ambao ni Kain, sinakumbuka? Shaba si kitu Mungu ameumba, ni mchanganyo wa kile Mungu aliumba na kile ambacho binadamu anabuni, sawa? So madhabahu ya kafara ni madhabahu ya shaba, kumaanisha ndoa iko na mipangilio fulani ambayo Mungu hajaanzisha. So unaposikia mwanamke anafaa awe chini ya mke, hiyo ndio point yangu. Sasa si chini ya mke. Mwanamke anafaa awe chini ya mume, ni mpangilio wa nini? Mpangilio wa nini Makori? Wa binadamu. Yaani sio tu mpangilio wa binadamu, yaani ni kitu kinachohitajika kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Otherwise, nisikizeni vizuri, mpangilio wa Mungu ukifuatwa, mwanadamu hafai yeyote kuambiwa kuwa chini ya mume wako. Automatic iko hivyo. Lakini sio tu hivyo. Tusome kitabu hiki. Labda ninaweza kuwa nimetumia maneno mengi sijaweza kujieleza vizuri. Adventist Home 155. Adventist Home 155. We Daniel umesikia? 115 paragraph 1 anasemaje? Katika uumbaji Mungu alikuwa amemfanya Hawa kuwa nini? Kukuwa sawa ni chini ya Adam? No. They were what? Equal. Niulize swali. Kwenye ndoa leo mwanamke ni sawa na mume? No. Yuko chini ya nini? Ya mume. Sasa swali, ni nini iliyosababisha Mungu akabadilisha sasa mwanamke unafaa uwe chini? Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilipoingia. Kwa nini? Hawa alisahau akatembea mbali na Adamu akadanganywa. Na alipodanganywa kule akatumiwa na shetani, akaja akamdanganya nani? Adam. Mungu kufanya mambo ya kuwe sawa, kusikuwe na mgongano zaidi, akamwambia mwanamke kuanzia leo mtii nani? Kumaanisha sentensi mwanamke anafaa kunitii ni sentensi ambayo ni mpangilio kwa sababu ya udhaifu wa dhambi. Otherwise, kama tungeanguka mwanamume kwa mwanamume, sisi sote tuko nini? Okay. Anasema hivi, katika uumbaji Mungu alikuwa amemfanya Hawa kuwa sawa na nani? Na Adam. Laiti, unaposikia laiti ni kumaanisha anatamani, sawa? Anasema laiti wangebakia watiifu kwa Mungu. Alafu anasema kwa upatanifu na sheria yake kuu ya nini? Ya upendo. Wangeendelea kuwa na nini? Na maelewano kila nini? Kila mmoja. Kumaanisha kama walienda kinyume na Mungu, kutakuwa na maelewano? No. Now because hakuna maelewano, ikifika mwisho Mungu anamwambia mwanamke kuwa chini. Sio kwamba imesuluhisha, yani imesaidia muendelee kuishi. Wangule. Hiyo kuambiwa kuwa chini haijasuluhisha kutoelewana, imesaidia tu musukume nini? Maisha. Ndio maana nasema hapo mbele kwamba lakini dhambi ilikuwa imeleta nini? Ugomvi. Na sasa muungano wao ungeweza kudumishwa na maelewano kuhifadhiwa tu kwa kutii kwa upande wa mmoja au mwingine. Kwa hivyo kwenye ndoa hatuwezi ishi pamoja isipokuwa kuna point moja ya kujitoa kufanya nini? Kukua chini. Sasa hii kuna secret hapa. Sasa mwanamume anaweza amua akasema hivi, Mwanamke anafaa afanye nini? Mwanamke anafaa afanye nini? Anitii. Kwa hivyo aweke akuwe nini? Chini. Lakini ukisoma sentensi hii inasema kwa upande mmoja au upande now.
Mwingine.
Sasa kutegemea wewe unapendaga gani? Kama ni mwanaume atasema mwanamke akuwe nini?
Chini.
Okay. Hiyo ndio mwanaume anapenda hivyo. Daniel anapendaga hiyo, sio? Nene wanjete. Nima itapo hivyo. Lakini sasa secret ya maandiko ni gani? 1 Corinthians 16 verse 16 inasema nini? 16:16 inasemaje? 1 Corinthians 16:16.
Inasema watiini watu kama hawa,
Yeah?
watiini watu kama hawa, na kila mtu afanyaye kazi pamoja nao.
Hiyo ni 1 Corinthians.
16, 16.
Ehe. Okay, sawa. Hebu tuende Ephesians 5. Ephesians 5:24.
24 inasema Ephesians 5:24, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo.
Aha.
25.
Ndio mbona hiyo ni 1 Corinthians 16:16 umesoma?
16:16.
Hebu rudia vizuri. Nimeona.
16:16. Watiini watu kama hawa,
Oh, sawa, nimeona makosa mahali ipo. Okay, sawa. Twende kitabu cha ile Waefeso tuliyosoma 15. Sorry, Waefeso 5:21. Waefeso 5:21 inasemaje? Waefeso 5:21.
hali mnanyenyekeana
Hadi mnanyenyekeana.
katika kicho cha Kristo.
Yaani amesema nani anyenyekee hapo?
Wote.
Ha?
Wote.
Nani anyenyekee hapo?
Wote.
Nyenyekeane.
Tunyenyekeane. Sasa swali. Ng'o takele kuebeka anze.
Bono omong'ina
Omokungu Daniel utigeiro.
eweke.
Leo weke, sio? Daniel amebaki kule. Lakini sasa hii inazungumzia nani anafaa kujishusha?
Wote.
Wote. Lakini utagundua somehow shetani ametufumba macho, huwa tunabaki na Waefeso 5:20 na ngapi? 24, kwamba mwanamke
Na chini ya
ajishushe. Ili hali hajaanzia hapo, juu alishawaambia wote wafanye nini?
nyenyekea.
Kumaanisha hivi, wewe mwanamume, haikutoi wanamume kunyamaza kwa nyumba. Haikutoi wanaume. Sawa? Sijui kama naelewa vizuri. Lakini mwanamume mwingine anaweza kuwa anaona kwamba ametolewa nini? Wanaume, sio? Huyu mwanamke anaambiwa fanya kitu gani?
Anyenyekea.
Nyenyekea. Now, matatizo ni kwamba wakati mwingine huwa tunakaa kama watoto kwa nyumba. Tunakaa kama nini? Tunakaa kama nini?
Kama watoto.
Wakati mwingine kwa nyumba mwanamume na mwanamke wanakaa kama watoto. Mfano wa mtoto Ananaya yuko hapa, mnamjua? Akiambia mama yake go and sleep, anasemaga aje? I don't want to sleep. No sleeping. Ndio hiyo sentence. Haya, anaambiwa Ananaya, uende kukula ukuli saa hii, enda ukalale. Mom, no, I don't want to sleep. I want food. Sawa? Kumaanisha mtoto utaka kilicho anachotaka mwenyewe, sio? Ukimwambia sit down akwambia I don't want to sit down. Sio? I want to go out. Sio? So utagundua mama yake watakuwa wanafanya hivi, sit down, I don't want. Sit down, I don't want. Sio? Na kwa ndoa kuna wakati mwingine mwanamume na mwanamke wana behave kama Ananaya. Mahali ambapo Daniel anasema hivi, hii ndiyo njia, naye Rose anasema nafanya mimi pia hivi, sio? Makoi huku, mimi ni hii, Edina kwenda huku. So kila mmoja wako nini?
Njia yake, sio? Ndio hii hapa. Adventist Home 118 paragraph what? 3. Anasemaje? Katika maisha ya ndoa, wanaume na wanawake wakati mwingine hufanya kama watoto wasio na nini? Na nidhamu. Hiyo ni gani sasa? Anasema hivi, mume anataka njia yake na mwanamke pia anataka nini? Njia yake. Gani njia ifanyike hapo sasa? Kila mtu anavuta kamba ya kwake, sio? So mwanamke huku atasema hivi, maandiko yanasema tunyenyekeane. Kwa hivyo si lazima ninyenyekee, sio? Na huyu mwanaume huku pia Daniel Efeso 5:24 inamwambia mwanamke aigweli. Sasa hapo nani anaenda na njia yake? Kila mtu kwa njia yake, sio? Hiyo ni utoto ya kutokuwa na nini? Daniel, hiyo imeingia vizuri? Obwana utakuwa kitu kieke masikani. Wakati ambapo wewe unavuta kwenda huku, ni yatokora round tosomeke bituma, huyu naye anavuta huku, tosomeke chingende. So mnasumbuana, hata mnaweza pigana sababu ya hiyo. Sio hiyo sasa? Mnaweza pigana sababu ya hiyo tu peke yake hiyo. Alafu nasema ndoa ni nini? Ndoa ni mbaya, sio? Kumbe wewe ndio umeingia kwa ndoa na utoto. Because you know okoba musata senge njoko kike. Ukweli kweli, sio? Ama sema hivi. Na wala hana nia ya kutoa. Sasa ukisikia hana nia ya kutoa, basi kumbuka mahali tulipoanzia, ndoa ni juu ya madhabahu. Madhabahu kazi ni nini? Wewe, madhabahu kazi yake ni nini? Unalala mpaka kamera ishe kule mbele. Madhabahu kazi yake ni gani? Kutoa. Sawa? Kwa hivyo mwa kwanza kutoa. Kwa mfano mimi nikigundua kwamba Esther anataka tuende hivi na hataki njia nyingine, kama hiyo njia haitanikosesha ufalme wa Mungu, namwambia iwe vile unavyo, tumesonga maisha, sio? Sasa nikiweka tingirize, mimi ndio mzee. Bakoko ndio. Tutaenda siku ngapi kwa hiyo nyumba? Ndio maana nikasema Mungu ameweka mpangilio huu wa kujinyenyekeza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Sawa? Anasema ya kwamba hali kama hii ya mambo inaweza kuleta tu nini? Huzuni kubwa zaidi. Mume na mke wanapaswa kuwa tayari kufanya nini? Kujiachilia, kuachilia njia au maoni. Kwa hivyo mwanamume anafaa kuwa tayari kuachilia. Ukiona umesukuma haifai kuendelea, tigana. Mwanamke pia hivyo hivyo. Ukiona umesukuma sana haishikiki, fanya kitu gani? Achana. Ndiposa msikosane. Mkikosana mtaenda wapi sasa baada ya hapo? Naomba muende muangalie baadhi za nyumba ambazo mwanamume ameweka mguu chini, yeye ndiye kusema hapo. Naomba mniambie nyumba inakuwa na raha aina gani? Yeah? Nyumba yoyote mahali ambapo mwanaume anapoongea lazima aweke signature ya kwamba mimi ndio kichwa hapa. Wewe jua hapo hakuna familia. Hiyo ni concoction. Unajua concoction ni kitu gani? Concoction ni miti shamba, ile miti chungu chungu ile. So mahali popote ndani nikiwahi sikia kusema kwamba lazima ungwe, naambia Rose hivyo. Shajua ushapoteza tayari hapo. Ama hakuna kitu hapo tayari. Ama hapo nimedanganya. Iko hivyo. Yeah. Sababu hiyo haikuji kwa kuitisha. So turudi kwa ile sentensi ya kwamba Mungu alisema mwanamke afanye kitu gani? Atii. So kwa nyumba tunafaa kuhusiana aje na sentensi kwamba unafaa unitii? Na ninafahamu ya kwamba kuna baadhi za tamaduni ambayo mwanamke ni maua. Unajua maana maua ni nini? Kuna wanaume kwenye hii dunia ambaye anapanga kitu ambayo inahusu familia yake na hata mwanamke hajui. Probably kuna sherehe ya kijana, mwanamke anashtukia. Wewe ni kupatiwa instructions. Kwa hivyo huyo ni flower girl. Sababu yeye hata kidogo ni. Kuna culture mahali ambapo mwanaume afai kuconsult. Na kumbuka siwezi taja jina, kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, Siwezi mtaja jina wenye sehemu, si mnaona hiyo? Akaniambia kwamba unajua wewe acha mambo ya mwanamke, si mambo ni mali ni yangu. Sasa unajua hapo anakuingisha kwa mitego hiyo sasa. So kwenye tamaduni ako sawa, sio? Lakini kwenye muktadha wa mpangilio wa Mungu hapo unajua hapa hayupo sawa, sio? Nakwambia ima, wewe acha na wewe unataka kunigonganisha na mwanamke. Kwa sababu yeye anajua yeye ndiyo kusema mwanamke hafai kufanya kitu gani? Kusema ama hafai kushauriana kwa nyumba. Naomba nisomee tena kitabu kile kilichotoa tumeanza nacho ni Waefeso ngapi? Mpatie mic mnisomee. Waefeso ile 5. Waefeso 5:24. Tunaambiwa mwanamke atii. Ehe, twende hapo.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo
Lakini kama vile kanisa itiivyo Kristo,
Kristo, vivyo hivyo wake nao
vivyo hivyo wake nao
wawatii waume zao katika kila jambo.
wawatii waume zao katika nini?
Kila jambo.
Katika kila jambo. So ukitaka kupost na post hivi. Unafanya hivi na nyamaza, alafu unafanya tena hivi. So tunaambiwa kwamba wanawake wanafaa wawatii wanaume wao katika kila
Jambo.
ndani atakara buya kitu kila watu huya sana. Hadi hiyo napenda. Anakuwa open, anakuwa wazi, anasikia. So now swali ni hili. Katika kila jambo inatoa nini kwenye hiyo hesabu? Katika kila jambo inatoa nini kwenye hiyo hesabu ya kila jambo? Hakuna, sio? So leo Daniel akiambia Rose, nenda ibe maandizi kule nje, kule chini ndio tupike hapa, hakuna chakula. Ati katika kila
Hata kama ni kuiba aende kuiba.
hata kama ni kuiba aenda fanya nini? Okay? Okay, sawa. Ya pili. So saizi Daniel aenda, uko na msichana mdogo, mtoto, sijui kupo hapa. Amefika miaka 11, umeamua kusigana mtoto apende wewe upewe ng'ombe 7. So ukiambia Rose jioni mtoto anafaa aolewe, ako miaka 11, Rose afanyaje sasa?
Atii
Atii kila nini? Kila jambo. So let me tell you, kuna baadhi za familia zinazoishi hivyo. Mahali mwanamke anapoambiwa kitu cha kufanya sio kuuliza. Ni kama mwanasiasa ambaye anaambia mfuasi wake jump, anasema urefu kiasi gani, sio? Yeah. Lakini sasa huo sio mpangilio wa Mungu. Mungu anaposema mwanamke atii kwa kila jambo, huwa anafafanua kwa kila jambo lipi. Tutakuja hapo. Lakini kwa sasa Adventist Home 115 paragraph 1 anasema hivi. Ukichoka na kazi utasema tu unakureplace na mtu mwingine. Ndiposa kuna watu ambao wanaenda kufuatilia hiyo. So usichoke na kazi. Ukichoka na kazi ita msaidizi hapa. Katika uumbaji, no, hiyo tushasoma. So anafaa awe chini ya mwanamke, sorry, mwanamke anafaa awe chini ya mume katika kila jambo. Jambo lipi? Kila jambo tu, bora ni jambo utii. So akikwambia iba, iba. Now, anasema hivi, ikiwa amri hii iliishia hapa tu, tunaweza kusema kwamba nafasi ya mke ni ya nini? Ni ya nini? Someni mbele. Ikiwa maandiko yangekoma kusema kwamba, yangesema hivi, mwanamke amtii mwanamume katika kila jambo, ikomee hapo, then tunge conclude ya kwamba nafasi ya mwanamke ni ya nini? Ni ya kuchukiza sana. Kama mwanamke nafasi yake ni ya kutii, hiyo nafasi ya mwanamke ni ya kuchukiza. Na anasema hivi, na ni ngumu sana na ya majaribu katika kesi nyingi sana, na itakuwa ni bora kama kuna ndoa chache. Naomba sentence hiyo ingie kwenye akili. Yaani ikiwa nafasi ya mwanamke kwa jamii ni kutii tu, hiyo ni nafasi iliyo nini? Si chache.
Ni nafasi ya kuchukiza, number one. Number two, ni nafasi iliyojawa na nini? Ni ngumu na yenye majaribu, na ni heri kukuwe na ndoa chache. Kwa hivyo ikiwa tamaduni yako Daniel, mwanamke ni maua ya kukutii tu, ni heri kukuwe na ndoa nini? Chache. Wewe nenda angalia mahali ambapo mahali popote kanuni ya mwanamke inafaa atii tu inafanya kazi. Angalia jamii hiyo, wanawake na wanavyofaa wanavyowekwa. Ndiposa utajua ya kwamba kama hiyo ndiyo tamaduni, basi ni heri mwanamke asije akaolewa, kwa sababu hiyo nafasi si nafasi iliyo na nini? Na raha yoyote. Mnanipata vizuri? Okay. Nasema kwa sababu nina uhakika, sizungumzi katika utupu tu ndani ya chupa. Tunaishi kwenye jamii na kwenye vijiji mahali ambapo na tamaduni mahali ambapo mwanamke ni maua kwenye familia tu. Yaani kwenye tamaduni kama hiyo, kama huo ndio mpangilio, ni heri wanadada wasije wakaingia kwa ndoa, kwa maana hakuna raha ndani pale. Kwa sababu anapoingia kule anaenda kutimiza mapenzi na matakwa ya nani? Mapenzi ya nani? Nimewahi enda kwenye mazishi moja, sitasema wapi, karibu tu hapo. Nikasikia mhubiri akihubiri akisema hivi, ikiwa mwanamume amekuambia usiende kanisa, basi tunakuelewa, wewe mtii. Niwahi sikia mahubiri mahali fulani kwa mazishi hivi, kwamba ikiwa wewe umenyimwa nafasi kuja kanisani na mwanamume wako, kama unatutumia watoto, hiyo inatosha. Tatizo likikupata, tunajua wewe uko pamoja na sisi, ni ile tu mwanamume hajakupatia nini? Nafasi. Kwa sababu maandiko inasema mtii, basi mtii. Yaani acha nikuambie, huyo ni shetani aliyeongea, isipokuwa labda hakujua. Umeelewa vizuri? Kama nafasi ya mwanamke ni kutii tu, bora ameambiwa, then hata ni heri angekuwa binadamu, angekuwa mnyama, because amepewa akili ya kufanya kitu gani? Ya kufikiria. Sasa kama uko na akili ya kufikiria na unaambiwa ukifikiria usiitumie, mbona ulipewa akili in the first place? Ninaomba tuangalie kitabu cha Wakolosai 3:19.
Wakolosai 3:16. Neno la Kristo,
Ati nini?
neno la Kristo
Neno la Kristo.
na likae kwa wingi ndani yenu.
Nimekusomea kitabu, hiyo kitabu gani nimekuambia usome hiyo?
Wakolosai 3:16.
Wakolosai 3 anzia 18 kwanza. 18. Sikizeni vizuri hapo.
Ninyi wake
Nyinyi wake watiini wanaume wenu
watiini waume zenu kama impendezavyo,
kama impendezavyo nani?
kama ipendezavyo
Kama impendezavyo nani?
katika Bwana.
Sasa sikiza. So unamtii mwanamume wako katika kila jambo, katika hali gani?
Ipendezavyo.
Kama inampendeza Bwana.
Ipendezavyo.
Hello? Kwa hivyo haijasema umtii full stop. Imesema umtii kama inampendeza Bwana. Kama haimpendezi Bwana, ufanyeje sasa? Ni wajibu wako kusema hapana na kusema hiyo sio njia ya nani. So akikwambia kuwa mchawi, ni bwana yako amekuambia hivyo, mtii katika mambo yote. Ndio kweli? Unamwambia hiyo sio katika nani? Katika Bwana. Ni vile vile jinsi ambavyo watoto wanaambiwa watiini nini? Wazazi wenu.
Katika ehe. So mwanamume hawezi kuwa anakuambia vitu kwa nyumba ambavyo havimfai Bwana wako ambaye ni Kristo. Kwa hivyo kutii sio tu kwa mume, kunatoka kwa mume moja kwa moja hadi nani? Mungu. Kwa hivyo chochote ambacho mwanamke anapoambiwa asubmit, huwa akiwa kwenye mpango upi? Mpango wa kwamba na yeye pia anayekuambia amekipokea kutoka kwa nani? Kwa hivyo mwanamume anapokuambia kitu ambacho kimeambatana na mpango wa Mungu, mwanamke anafaa afanye nini? Atii. Lakini chochote ambacho hakiambatani na kanuni za Bwana, hana wajibu wa kutii. Hana wajibu wa nini? Wa kutii. So Daniel, hiyo point imeingia vizuri pia. Kwa hivyo anafaa kutii katika nini? Katika nini? Hiyo haikuingia. Hiyo haikuingia. Alikoma tu ya kutii. Anafaa atii katika nini?
Katika Bwana.
Amelazimisha kuongea. Either hajashika ama haijaingia. Haijaingia. Haya 18, rudieni ashike vizuri. Soma.
18 inasema, nyinyi wake
Nyinyi wake watiini wanaume wenu
watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
kama ipendezavyo katika Bwana. Kwa hivyo point ni hii Daniel. Usiwahi sema mwanamke anafaa atii ukakoma hapo. Maandiko hayasemi hivyo. Maandiko yanasemaje?
Katika Bwana.
Katika So hivyo sio tu kwamba atii. Wewe umequote kama shetani. Shetani ndiye aliyekuja na mwambia Kristo aje. Mungu amesema atakutumia nini? Malaika watakushika, sio? Kwani Mungu hakuwa amesema hivyo? Mungu alikuwa amesema, lakini alikuwa amesema pia katika njia zake. Kwa hivyo shetani ananukuu nini? Nusu. So unapata kanisa na boma na familia zetu zimejaa matatizo kwa sababu mwanaume yeye alikuwa sehemu moja, mwanamke anafaa atii, akaweka full stop. Hiyo ya mbele tupatane nayo wapi?
Uko mbele.
Huko mbele. Naomba tusome sasa Wakolosai 3:19 inasemaje? Wakolosai 3:19 inasema vipi? Kumbuka tunazungumzia sasa watu walio ndani ya ndoa kutoka kwenye madhabahu pale. Point tunayozungumzia sasa ni point ya submission. Okay. Wakolosai 3:19.
Ninyi waume,
Nyinyi wanaume
wapendeni wake zenu,
wapendeni wanawake zenu,
msiwe na uchungu nao.
msiwe na nini? Naomba mtu anisomee Kikisii kidogo. Hebu someni nasemaje? Nini kwa kieke? Aha.
Na inwe abasacha
Na inua basacha mbarema wana.
mwanche abakungu baino.
Mbarema.
Mbaro.
Mbaro.
Ee.
Ikubulia bana.
Na inwe abasacha mwanche abakungu baino.
Na inua basacha mwancha aba kintikeke.
Abakungu baino.
Abakungu baino. Ehe.
Timoba nobororo ase bare.
Moba no borora ase bare. Bare mo bato borora abakungu baino.
Waka.
Eh?
Waka.
Imesemaje hapo? Amfai sisi wanaume wote jamani. Hakuna mwanaume yeyote anayekaa kwenye nafasi ya Kristo anayefaa kuwa na uchungu na nani?
Mke.
Na mke wake. Sasa swali ni hili, hiyo inamaanisha mke akosagi? Acha niwaambie, tuko na kazi ya kufanya ndani ya ndoa. Yaani tuko na shida nyingi sababu najua kama Kristo angekuwa amekaa ndani ya maisha yangu, mambo yangekuwa rahisi. Lakini kwa sababu hajaingia ndani yangu, ninayezungumza nikiwa mmoja wao. Sijui kama wanielewa vizuri. Ehe, siongei hapo kama nawapatia lecture Edson. Niko kwenye hiyo equation, mimi pia niko hapo hapo. Yaani unajua hapo, sikizeni vizuri. Maandiko yamesema hivi, na nyinyi wanaume msiwe na uchungu na wanawake wenu kama hawajawakosea.
Imesema hivi? Sijui kama imesemaje. Enyi wanaume, msiwe na uchungu na wanawake wenu kama hawajawakosea. No.
Sema.
Iliweka full stop. Msiwe na uchungu, full stop. Sasa swali, akikosa usiwe na uchungu. Swali ni hili. Daniel, unakuwa na uchungu Rosa akikosea? Unakuwa na uchungu Rosa akikosea? Ndio swali.
Hapana.
Sasa swali ni hili, unaponukuu mwanamke anafaa atii, mbona hujawahi nukuu hiyo? Ndio sababu hiyo, huyo Paulo huyo mmoja anayesema kwa Waefeso wanawake watii, huyo huyo ndiye ambaye amesema pia msiwe na nini? Na uchungu na wao. Sasa swali, mbona hatujawahi nukuu hiyo pia Makori?
Sina.
Okay. Adventist Home 116 paragraph 2. Lakini tunasoma wanaume wapendeni wake zenu, wala msiwe na nini? Na uchungu juu yao. Alafu Mama White anasema hivi, kwa nini mume kuwa na uchungu dhidi ya mke wake? Ndio swali. Kwa nini? Semeni. Sababu hajanitii ama nini? Okay? Kuna sababu gani inayokupatia uone kwamba uko na haki ya kukuwa na uchungu? Kwa nini? Okay, yeye anasema hivi, ikiwa mume amegundua makosa yake mwanamke na amejua makosa, uchungu wa roho hautatatua uovu huo. Na maana hiyo ndio maana ya sentence imetafsiri vibaya. Hautatatua. Kumaanisha hivi, kukuwa na uchungu hautatui chochote. Ndio maana maandiko yanasema hivi, usiwe na nini?
Chungu.
Usiwe na uchungu. Kumbukeni tunayemzungumzia hapa ni mwanamume aliyechukua viatu vya nani?
Ya Kristo.
Sio hiyo sasa. Mongi kuita buya. Tunazungumzia mwanaume aliyevaa viatu vya nani kwa nyumba?
Ya Kristo.
Sasa swali, Kristo mwanamke wake anapomkosea huwa anakuwa na uchungu ama anakuwa na huzuni? No, nauliza swali. Kristo, Kristo mwanamke wake akimkosea anakuwa na uchungu na yeye ama anakuwa na huzuni na yeye? Anakuwa na huzuni. Si hiyo ndio hasira ya Mungu sasa? Kwa hivyo kumaanisha mwanamke anapokosea kwa nyumba haufai kuwa na uchungu, unafaa kuwa na nini? Na huzuni. Kuna tofauti.
Mwalimu, mbona Kristo anachapa watu kutoka hapo
Akachapa watu wapi?
na anawafukuza nje?
Uliona mahali Kristo anachapa mtu? Hebu nisomee ni wapi?
Pahali pale ambapo unapata njiwa zinauzwa,
Kwa hivyo ndio maana ngoja kidogo kwanza, umekuja vizuri.
njiwa zinauzwa,
Ndio maana kwa nyumba tunatumia fimbo.
njiwa zinauzwa, biashara vinafanywa kwa kanisa.
So akawachapa.
Mbona naona alichukua kiboko akawachapa akawafukuza.
Uko na uko sure aliwachapa? Wangapi ambao mnasema kwamba Kristo aliwachapa? Aliwachapa?
Hapana.
Ukisoma maandiko anasema hivi, akakokota kiboko akawafurusha, sio? Na hajasema hicho kiboko kilipiga mtu. Sawa? Now, ukisoma Desire of Ages anasema hivi, kiboko kile ni kile walichokuwa wanafukuzia ng'ombe. Sasa swali, kulikuwa na ng'ombe ndani ya kanisa ama kulikuwa na ng'ombe? Sasa swali, ulijuaje hicho kiboko aliokota afukuze watu na ng'ombe? So ni kilikuwa cha ng'ombe cha watu? Kwa sababu ikiwa Kristo aliwachapa kupitia kiboko cha mwili, aliwalazimisha, sio? Na Mungu halazimishi. Kwa hivyo kile kiboko hakikukuwa cha kupiga mtu, alikiinua na kilikuwa cha kufukuza ng'ombe kutoka ndani ya hekalu. Sawa? Kwa hivyo Kristo hakuwahi chapa watu. Kwa hivyo hakuna mwanamume yeyote ambaye anavaa viatu vya Kristo ambaye yupo na nafasi yoyote ya kuchapa mwanamke. Okay? Sawa. Point ya Inayofuata, katika familia mwanamume anafaa kuwa kama Kristo. Hii tunatoa wapi? Tushaisoma. Turudi Waefeso 5. Waefeso 5. Waefeso 5:25. Pointi ya sasa ni kwamba baada ya kutoka kwa madhabahu, unapoingia kwa familia yako, unapoanzisha familia yako, unaingia kama nani? By the way, simple, a simple way inaweza isema, umeingia kwa familia kumuwakilisha Kristo. Sijui kama hiyo imeelewana. Na mwanamke naye ameingia kwa familia kuwakilisha kanisa. Sasa swali ni hii, nimeongelea wanaume sana, niulize sasa swali wanawake ambao mko hapa. Every, unapokaa na Ombati pale kwa nyumba, huo unawakilisha kanisa ya Kristo? Hatumaanishi kanisa hii. Unajua kanisa hii si mambo ya kanisa hiyo, tuzungumzie mambo ya kanisa hii. Kanisa la Kristo, unapoangalia kanisa la Kristo kama mwanamke, hebu tuangalie kidogo. Hebu tuende pale. Ni kitabu cha Revelation, Ufunuo. Ufunuo. Na kama sijakosea ni 19, ni 19 ama ni 16? Kidogo tu. Hebu kwanza tusome Waefeso, tunapotafuta hii nyingine. Waefeso hii tafadhali soma. Waefeso 25. Waefeso 5:25. Mpo mmefika pale?
5:25 inasema, enyi waume,
Enyi wanaume,
wapendeni wake zenu
wapendeni wake zenu
kama Kristo naye
kama Kristo naye
alivyolipenda kanisa
alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
akajitoa kwa ajili yake.
Endelea.
26.
26.
Ili makusudi
Makusudio yake alijitoa alitakase kanisa na kulisafisha.
alitakase na kulisafisha kwa maji
Sasa sikiza. Kwa hivyo Kristo alijitoa atakase nini?
kanisa.
Kanisa.
Kwa hivyo mwanamume kwa nyumba umejitoa kwa manufaa ya nini? Ya kusaidia nani? Mwanamke. Kazi rahisi hiyo. Si nilifikiria alikuwa ameingia kwa nyumba anioshee nguo, anipikie ugali, aniangalilie ng'ombe, anikamulie ng'ombe jioni asubuhi, jioni asubuhi na kila kitu. Ndio hiyo alikuwa anafanya, sio? Si ndio maana yake? Ama sio maana mliolewa? Mbona mliolewa bana? Si mliolewa mje muone mshamfagie nyumba, ameshinda kuosha nguo, si ndio maana yake sasa?
Ndio.
Ndio hiyo. Oh, sasa kumbe naomba mnisikize vizuri. Sasa kumbe makori okonywa mage gera roshe mukungu abwenera alia.
Naam. Abwenere igoro.
Abwenera hiyo. Yes, ndio maana. Edison, nasikia maneno? So huyo umemtoa kwao ni maana umsafishe. Afae wapi?
Mbinguni.
Hiyo ndio responsibility ya kwanza. Kristo alijitoa kwa manufaa ya kanisa, alitengeneze na ashughulikie kanisa. Sasa wengine wenu mlioa kwa sababu ya kutafuta mwanamke wa kuchunga ng'ombe. Mwingine akamue asubuhi, kisha unajua sisi hataki kuamka saa 12. So yule ambaye anaamka saa 12 akamue, saa 1 ikifika asubuhi umewekewa thermos ya mzee chini ya mti. Sasa hiyo ndio kazi, si ndio maana mliolewa Rose, ama sio hiyo? Yeye akiwa amelala kwa mpaka saa 2, yeye akiamka apate mfalme chai kwa thermos imejaa, bas akunywe aende shughuli za siku. Ndio maana yake? Ndio hiyo. Kumbe kwa familia mwanamume anafaa muwakilishe Kristo. By the way, hebu sikizeni hapo. Sikizeni hapo. Adventist Home 117 paragraph 1. The Lord Jesus has not been correctly represented in his relation to the church.
By many husbands in their relation to their wives. Kwamba anasema Kristo hajawakilishwa vizuri kwenye uhusiano wake na kanisa na wanaume.